Ai man Mavoko.
Man, man.
Wewe ni gani?
Dani shava.
Unaona venye hii mwezi jo vitu zimekuwa fine bado kidesign.
Manze, manze Jos.
Eh? Si maandamano bado imekuwa uradi pande ya mayut.
Wamemura?
Wewe unaona design mayut wamemura wewe.
Ah, wamemura bro.
Wewe unasikia kidogo nilikuwa hapo TC jo.
Eh.
Maboy wengine wamenipita na mabravi ama vioo.
Kwa box.
Ai, nakwambia watu walimura kumura, wengine wamepita na mafriji.
Shida ni wenye walibaki.
Ai, na wenye walibaki unasikia jo.
Hiyo ndio issue.
Hiyo siku nimejaribu kupigia simu jo asubuhi na mapema jo, nione hata kama uko on twende na wewe.
Niliku usikii mimi nilirauka huko saa 12:30 nilikuwa nimeshafika tao. Saa 12:30 sharp.
Saa 12.
Ama ai, si ndio?
Basi mimi niliingia huko late.
Saa ngapi?
Ai, mimi niliingia huko mamsaa 4.
Ah, wewe ulipata kaa tushamura bro.
Ai, nasikia.
Quickmart, ai, ulipata kaa Quickmart ishavunjwa.
Ai, sasa mimi nakwambia nilikuwa ikivunjwa. Wale wana venye magunsu walifanywa mbaya. Wewe unajua mimi nilikuwa kwa line ya maandamano lakini bado nilikuwa rada.
Ah, wale majenzi walikuja na mafimbo wale walinishukishia, hao ni warazi brother.
Wewe sikijua alikuja kuharibia mayouth maandamano na venye kwanza hii gavani ya warazi.
Wanatupiga na bado si ni majenzi. Alafu sijakuchapia. Niko huko maandamano, patana na crew bro.
Patana na nani?
Jeshi Mbogi.
Mbogi. Jeshi ami ama jeshi ya mayouth?
Jeshi ya mayouth.
Ay.
Wanalia, unasikia wanalia aje? Wanadai tu, wanadai form.
Akwani uliwapeleka na rada?
Aya, sasa nilichapia watatu hivi, watatu.
Ama yutu anatoshana aje? Wewe uliangalia miaka kweli ama uliwapeleka tu na rada?
Wanatoshana na Lusa, wanatoshana na Lusa wote.
Unajua mayouth bado katikati yao bado kuna mainformer ifao na tuna trust hivyo macho ngumu.
Au wenye niliwapeleka na rada, hawako fine. Kwanza kuna mmoja nafaa ni Tracy.
Wacha.
Sijui hata kuja na Morigo ama ilikuwa ni joke.
Ulimpeleka na rada ya mapia hii area?
Nilimpeleka na rada lakini sasa nafaa kama tummalizie. Unacheki, siwezi mpeleka tu kila mtaratara yote na uiwe karibu.
Ai, siko sawa. Sasa unadi anakuja lini?
Hiyo ndio tumekutafutaje?
Anakuja leo ama anakuja siku gani?
Inafaa kwanza kwa alishakaa, amenidungia amesema anatokea. Ni sisi tumngojee.
Ai, siko sawa. Bora tu iko.
Amesema anakuja na Morigo, sijui rada.
Ai, si ni sawa, bora tu iko ni hesabu sure bet. Bora isiwe anatung'ora. So unajua monkey business ndio hatupendi.
Manze, ala bado sijakwambia. Sijabonga hii riba ya mzae.
Acha hizo.
Huyu mzae fala, mzae anachukua 2 million huyu.
Wewe mzee mimi nakwambia ngoja hata kama ni wewe Mavoko, mimi nakwambia mimi huwezi madam mtoi wangu alafu niletee doni nichukue walai.
Ah, huyu mzae naye alitupeana. Ah. Wewe utalinganisha uhai na 2 million.
Mimi Mungu moja siwezi kubali. Ayo wapi? Mbona mtoto akufufuka baada ya kuchukua hiyo 2 million?
Ah. Huyo mzae ati huyo mzae anaitwaje?
O mzee mimi hata sijui jina yake.
Ah, huyo mzae si kitu nilisikia tu
Kulingana venye ni mshenzi hata siwezi taka kujua jina yake.
nilisikia tu amenishukishia, amenifika kwa koo.
Mimi nakwambia ningekuwa mzee ninge claim for justice, blood for blood.
Badala ya claim for justice anachukua 2 million. Hizo ni gani?
Ai, mwenye aliua mtoto wangu pia auliwe, kwani nini?
Sasa anamaanisha sisi ni wajinga wenye tuko kwa barabara, unacheki?
Na iko tu sawa, unajua siku hizi do manze pesa imekuwa ni kama shetani.
Ah, lakini hiyo zi. Mtoi wako umbisa.
Ai sasa lakini hata kama wewe utadu nini juu mtoi ashaenda.
Ah, mimi nangoa, mimi nasema zi.
Inabaki tu umechukua do.
Unasikia mimi naliaje? Sanse anyongwe bda. Nachukua do ya nini? Mtoi na do.
Unalia kani wewe unalia tu sanse ya nyongwe.
Ai, sanse anyongwe.
Ai, mimi hadi pia mimi ningetaka hivyo lakini unajua nao bado akinyongwa hiyo do pia utapata.
Na kani hiyo do, tu exchange hiyo do na mtoi kako hai. Eh, sitapata lakini tumetoshana, unacheki?
Ai, si uongo. Hiyo ni idea poa.
Na kani 2 million, mtoi aenda akitembea sawa. Na mimi nipewe 2 siku ingine atakaa kunicheki, unacheki?
Si ati nini? Ndio hiyo. Manze.
Haifai ikuwe hivyo. Mzee alicheza flat.
Huyo mzee alicheza flat. Mimi nakwambia ni kama mzee aliuza mtoi wake, wewe unasema nini bana?
Alafu nikuulize, Alusa ako wapi area yetu?
Na unajua sijaona Alusa jo hii wiki yote, ama anaweza kuwa alibaki kwa maandamano.
Long time, ni long time.
Jua alikuwa ameniambia pia anaenda maandamano, ama anaweza kuwa pia alifungiwa kwa ile super huko.
Ah, zi. Hapana, tungekuwa tumeona picha, tungekuwa tumeona picha. Huyo ni kama bado ako shughuli zake za kawaida kawaida. Asikiangi huyo mjamaa.
Wewe unaona venye maboy walibaki Quickmart. Ama Alusa anaweza kuwa ni mmoja wao.
Unauliza nini? Kwanza wale walikuwa frontline, wale walikuwa frontline.
Juu Alusa unajua Alusa amesunda.
Na huko anamuongozana hadi unapata alikuwa frontline. Wa frontline aliangushwa.
Ai, na mimi najua Alusa fine. Alusa hawezi cheza flat ka hiyo. Bado Alusa anajifanya ngaro juu lakini anaogopa kifo. Usimonange tu hapa amejijaza.
Anaogopa kwenda mbinguni nini?
Huyo. Ai, mimi nakwambia anaogopa kifo mbaya sana huyo.
Ai, lakini unacheki nini? Inafaa kuwa ametokea hadi hizi mazoni.
Manze, jua unasikia nimejaribu kupiga namba yake jo ni mteja. Sasa hadi nashindwa kwani kunaendaje?
Kuanzia lini?
Kutoka hiyo siku ya maandamano.
Ai, ama aliporwa. Wale magunzi walikuja na fimbo walikuwa wananiboa aje.
Ama Alusa alikuwa kwa hiyo jeshi ya magunzi wenye alikuwa na fimbo.
Unajua wewe ukishikwa, uko na fimbo ukishikwa, bro utapituka dusha.
Hey, ama Alusa anaweza kuwa mmoja wenye walishikwa.
Huwezi jua, tulikuwa pale wengi. Hadi huwezi jua.
Hai, lakini mimi natambua Alusa, najua hizi cheza flat ndogo ndogo kaa hizo.
Alusa bado.
Lusa bado anakuanga wa udu.
Alafu rada ya mzae, mzae amesunda bado kwa game jo.
Shughuli
Mzae tumuoni grao pia yeye siku hizi kutoka mbua kama na bibi yake tena amesunda.
mzee nikaa bado anajisikizia ndio amlete nini?
Ah, inafaa naleta huyo bibi yake jo. Unajua bibi wife yake akileta bado kidesign tunaweza pata nguvu jo.
Lakini bado pengine anamsikizia.
Tuanze kukabiliana na huyu mtume.
Pengine anamsikizia bado.
Ah.
Mtume na mtume jo, mtume na maneno zake hapana.
Ah, huyu mtume jo manze saa hii jo, saa hii nakwambia tunataka kwanza kumhandle design nyingine.
Ba.
Hadi mwenyewe saa hii atapenda.
Furia moto, si ndio?
Eh? Ai, mtume nakwambia saa hii sisi ndo tunampanga, ya tupangi. Eh?
Alafu nachora jo mbisa.
Nakwambia leo jo sijui itakuwaje. Umelia kuna mtu anakaa, si ndio?
Hapana.
Umelia kuna rifi yako ilipatana naye maandamano.
Na bado ujue bado inafaa pia sisi tushughulike, unacheki.
Ah, iko sawa. Pia mimi nakwambiaje? Kuna rifi yangu fulani pia nilipatana naye huko maandamano. Na nilimpeleka na rada. Sasa sijui kama anaweza atakaa mama rada ni gani pia eh.
Yuko chwani chwani. Mimi wangu ni sure bet.
Awe wangu na mimi niko chwani chwani. Juu hadi unajua nilimuexplainia lakini sijui kama anaweza fika.
Mimi wangu ni sure bet. Yala li.
Labda tu alikuwa ananiingiza, unaona?
Acha tuone basi.
Bana, na Lusa siku bakia kwa maandamano. Inaweza kuwa udu sana.
Walusa na kulalisha kwake.
Wewe bwana venye sasa mayutu wanafanywa Kenya. Eh?
Manze, wangapi wanaangushwa?
Wewe uliona Nairobi venye mayutu walifanywa mbaya wewe.
Wangapi wanaangushwa bro?
Eh? Ah, alafu niambia tukimbilie kusoma hii Kenya ya saa hii. Ai, wewe ni masaa unapoteza.
Masomo ikusaidie.
Mimi nakwambia kimbilia kazi, kuwe kazi mzuri ama kazi mbaya kimbilia.
Fanya kitu ya maana. Kitu inakusaidia, si ndio? Unaenda kusoma kwanza class G grade 1.
Manze,
Hadi huku juu na hadi unarudi streets kudu nini?
haifai hivyo. Rada ni gani? Na Madam Samantha ametusundia.
Madam. Siri, lakini nadhani alipanga ule mzae, si ndio?
Ai, sio mzee tuliacha kama amempanga. Sio mzee alikuwa analialia kuna venye oni do yake.
Sasa alikuwa patane maround tu.
Walipatana kweli, si nikawa walimalizana tu na mzae, na mzae mwenyewe pia hata tujai muona.
Mzee bado anajisikizia.
Huyo mzae tumemngojea hapa kwa msitu mbaya tulete bibi yake manzee.
Mzee
Ah, mzee anatuangusha jo.
bado anajisikizia mali ndio alete. Leo tulia ataleta soja memsahau hivyo.
Ah, huyo mzee jo ni kama adai tutoke juu ya block.
Hivyo tu. Adai, nadai nikaa pia adai kuangusha kupewa manguvu.
Mavoko mimi nakwambia hii job yetu jo. Ah, inafaa this time round tunakaza manzee, saa hii tuanze kutekata watoto wa 10 wa 10.
Ai, wewe kwani wewe una rada?
Ama unaonaje Mavoko?
Wewe hujasikia?
Ni mambo ya watoto wa mmoja, watoto wawili, watatu, haina do.
Ah, bado idai.
Inafaa watoto waongezeke.
Morigo inakuja ikiwa serious.
Ama unaonaje yenye itabidi jo hizi street sasa lazima tuingie na ubaya.
Ba, sio design.
Aya, watoto sitabaki basi watoto wameumia huku nje.
Lakini mi unacheki nini? Mimi naona ingia na ubad. Mimi na wanajua tu wakiniona kila mtu kwa nyumba ameweka kufuli ya brasho.
Wana si kuna shule fulani nimeenda huko Loitoktok John, nimeenda kunyemelea watoto saa break.
Ulirudi huko?
Aya, watoto wako rada huko.
Aya, huko tuliachakiwa rada.
Huko nakwambia huwezi shika mtoto wa mtu rahisi, lakini nakwambia huko, huko lazima tena bado ndarudi.
Huko unang'ang'ana nini gari, unawarushanga tu.
Huko. Au unajua nilikuwa na bike, sasa hiyo bike nilikuwa tu nabahatisha kana naweza pata hata wawili, unaona nikapata
Ah, hapo. Ah. Watoto wako rada mba.
sikufaulu manze.
Walimu wanawapeleka na rada.
Ni kama huko jo inakaa no ina mambo.
Ai, si bora siku yao ikifika imefika ama. Aya, si kila siku atakuwa na penya.
Ndio hiyo manze jo.
Rahisi tu.
No inafaa jo manze jo. Tutafute hii do venye inafaa.
Watu wamesema jinsi na pull up tarehe 7 unatokea?
Oh, Melia bado kuna maandamano mengine 7-7.
Ai, unauliza. Unauliza.
Ai, so unajua kama kawaida.
Ai, mimi lazima na Lusa.
Ombisa lazima nitokee. Wewe unajua kwanza hata Lusa tuko sure kama libaki ama Lusa yako.
Unajua kwanza ilikuwa, unajua nilikuwa naonaje? Unajua nilikuwa naonaje? Twende tu gang, unacheki. Tunaenda kupataliwa kidonyo ameenda wampeleke huko ujinga yao wale.
Ai, tunachukua.
Nayo, unacheki. Lori inajaa tunatoka.
Sasa unajua yeye itataka tukiwa na gari, unajua tukiwa hivi hivi hatutaweza.
Si ndio? Na dere yako
Ai, dere kumpata ni one touch. Dere si niko na namba zake.
na robot, sawa.
Ai, si ndio, si robot pia basi anaweza kuwa ndani ya hiyo nini.
Dere na robot. Dere na robot wamewao wametii. Na si jeshi.
Ai, mimi nakwambia inaweza.
Ombisa ndio nafaa natokea tunampeleka na rada hadi tunampanga 1 2 1 2.
Achana na Alusa. Alusa amelalisha na namwambianga daily amelalisha kwa hii mboka hataki kusikia. Sasa hii nakwambia tungekuwa tumeteka watoto nyara, ni venye sasa yeye mwenyewe ndiye hata yuko active. Huh?
Hadi tenje yako off.
Unajua tusipoteka watoto nyara jua hatuna do kwa mfuko. Unaona?
Si unacheki nini sisi? Acha nikwambie unacheki sisi.
Inafaa watoto wanaumia ndo tunakuwa na pake.
Unacheki Ombisa kilali, yani Alusa kilalisha.
Hiyo ni shida yake. Si bora sisi tuko ra. Si na nini yetu. Si bora inaingia kwa mfuko yetu.
Sasa unajua shida si kulalisha.
Shida ni
Anaweza enda huko nje jo manze tena anze kuropokwa vako zetu, unaona inaweza tuletea mwadhu kwa
na sinamalizana na yeye.
Ah, unaliwezi tuletea usororaji.
Hakuna rahisi, analeta usororaji tukiwa tumemalizana na yeye. Kwani hata usororaji hadi lini?
Ai, si unajua anaweza leta usororaji na akose kurudi hapa.
Ai, si ndio? Na yako sasa kurudi hapa, sinamtafuta ama ujitambui wewe wapi ujui Ombisa?
Ai, mimi nakwambia mimi najua shimo zote, hakuna shimo yenye sijui.
Ai, mi labda tu pande ndege, sawa?
Ai.
Na mimi nisipande.
Mimi nakwambia hakuna shimo yenye sijui, shimo zote bana. Mimi nazijua na mimi ni mzoefu bana.
Ndo nashangaa unasema ati yo ati apote, ai kwani apote aende wapi?
Na hii kichaka yetu jo this time round.
Manze, maandamano imefanya tumekawia.
Kwani kuna watu siku hizi wanajificha huku nini?
Ndo nashangaa, unajua hadi kuna chochenge fulani nimeona. Sijui ni msee na doze.
Ah, gang gang.
Ah.
Yo yo, aya aya, si nilikuchapia. Ndio
Bana jo,
Unalia
huyu bana
vipi?
ni huyu?
bana. Ndio huyu amemove.
Ai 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 ai, ni aje buda?
Vipi?
Ai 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 ai,
Ameivisha Morigo.
Nimewaka sasa.
umetuletea kijana mambo. Ai ai ai, cheki kijana.
Hapa rada safi, rada ni gani?
Cheki, come kijana, come
Ai, si nilileta tu
Aya aya aya
kuoneshe,
Nairobi.
aya.
kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa baba, kaa hapa.
Ombisa, si nimekuambia.
Ai ai ai, kaa hapa, kaa hapa, hapa kuna kiti, kaa hapa usiogope, kaa hapo.
Aya, huyu ni wapi?
Nimemtoa hizo side za Karen huko.
Kaa hapo, good boy.
Aya, sasa nakwambia unacheki nini hapa kwa hii msitu? Hivi ndio tunadumboka. Ombisa, si nimekuambia.
Bana, rada ni gani? Cheki, rada.
Hebu aya, hapa amemaliza.
Kwani umetoa wapi kijana?
Ai, Karen da.
Hebu sikia mtu ya kibombe man.
Umetuletea mtoto wa kibombe.
Bana.
Aya aya aya.
Na ametulia.
Inafaa hivyo.
Unajua kupata penye mtoto mwenye ametulia hivi ni ngumu eh. Ai ai ai.
Aya, malifisa walai jo. Spoiler umemarisa.
Cheki rada ni gani?
Bana, si nilikwambia ni sure bet.
Aya aya.
Unalia ndio ulimpata kwa maandamano?
Hizo walikuwa wale wengine wako
Ndio huyu.
Ai, shika hii iko sawa
wapi?
Hata nilisho atatokea sijui
lai ndugu yangu.
Aya
katatokea aje.
Iko sawa.
aya aya. Sana dayo tuka kalusu amelalisha.
Ai, si ndio? Hebu ona ni siku ya kwanza leo kijana ameleta mali.
Nayo nayo.
Ai ai ai, iko sawa baba.
Man. Sasa aya hapa hivi hapa mpango mzima brother. Sasa rada ni gani Ombisa? Hapa tunaduaje? Unajua nilikuwa nimemchapia kikuja hivi na Morigo.
Ai, kwani wewe ulipo
Chela ikosi bado.
Ai, si ndio, si kichele haiwezi kosa, lakini sasa kichele itakuwaje na mtoi bado ndio huyo hapa. Si lazima kwanza tafute mstiri.
Ai. Sasa tafuta mstiri au mstiri yako.
Mstiri yako.
Aya, hapo spoiler umemaliza.
Mimi nakwambia mstiri yako ama tuduaje?
Eh.
Si wacha mimi ni organize basi venye madama ataenda naye. Juu mimi najua madama akisikia kwa maeri hata kosa kuacha do.
Bora pange spoiler man.
Si ndio? Sasa si unajua spoiler hizi kosa kupangwa, spoiler ni morio wako.
Nakwambia nini?
Ndio.
Manze itakuwa uduru man.
Cheki spoiler. Ai, wewe mimi nakwambia pesa yako lazima ifike.
Unaona hadi hata na mambo mingi.
Aya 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 aya.
Ai, hapa umechagua. Unalio mtu wewe mtu wa Karen.
Bana. Bana je.
Ai, iko sawa.
Ai.
Na uko sure kuna mtu alikuona ukimchukua?
Malifisa walai jo.
Ai, wapi labda nilikuwa safi.
Nilimwonyesha vile anacheza na rada. Hebu kwanza mchapie venye nafaa acheze walai jo.
Ngoja kwanza ulicheza na rada gani ndio ukamchukua?
Asi niliangalia tu hizo maground zao venye ziko na kabaiki. Kama nimekanyamba
Haiko sawa. Sasa mimi next time nataka cheki, next time nadai aje? Nakupatia maswiti sawa?
Eh.
Bana.
Maswiti fulani hapo na machoki. Wote enda nazo ukipata wengine kahawa. Ai, wewe unawakulisha tu alafu unawabeba una come nao. Si ndio nani spoiler?
Aya aya aya.
Bana.
Haiko sawa. Alafu mavoko tunamaliza aje hii maneno?
Sasa unipange. Morigo imeingia. Mimi nimekuambia mimi ni sure bet.
Cheki. Duaje?
Batishi eh.
Dada ni gani? Sasa unajua huyu labda tupatie Samantha.
Si ndio? Sasa hebu sasa tunadua aje?
Sasa tuduaje, nipigie Samantha ama dada ni gani?
Muda mimi nafaa kwanza natokelezea tu unacheki. Sasa mali ndio hii hapa.
Juu inafaa natokea, si tumepata mali.
Aya, si ndio?
Sasa tuduaje? Wewe utaonesha spoiler aende arudi alafu ama tu maintain tu na yeye hawezi kubali.
Utajua utabaki umemsikia.
Sasa unajua wewe ni morio wake wewe ndio ulipatana naye maandamano.
Sasa enda rudi hadi saa ngapi?
Wewe unaona aje? Ama nipigie Madam Samantha, si ndio? Haiko sawa basi, hata nipigie tenje cheki wewe si basi nini mshughulikie shughuli hapo na spoiler basi.
Acha kwanza tukapeleke huyu hapa. Spoiler rada kama mchapie.
Hata basi tupigie madam.
Aya.
Amsiende mbali, tulieni tu naye hapo hapo.
Hapa tu, hapa tu.
Acha niongee na madam. Mimi nakwambia madam.
Tulia hapa.
Kaa chini.
Hii ni mzigo sure bet hii. Mimi naambia dola lazima itoke. Hello madam. Salama sana madam. Kazi inaendelea vizuri. Madam Samantha. Tulikuwa tunakufahamisha kuna mtoto mmoja tumepata hapa, tumeletewa na ndugu yetu, tulipatana naye kutoka maandamano. Tulipatana naye tukiwa maandamano. Amemleta akiwa peke yake madam.
Ndio mtoto hapa Madam Samantha tumemkagua ko sawa. Kila kitu iko sawa.
Mpe kwa kasikie sauti.
Unataka kusikia sauti yake? Sema halo.
Halo.
Sema mambo mam.
Mambo.
Ndio huyo, umesikia madam?
Na lisasi.
Sawa madam, nitafanya ulivyoagiza madam. Sawa madam. Haya, tunakungojea. Dakika ngapi? Dakika 10. Sawa. Dakika 10. Sawa, acha tukungoje madam. Sawa, tuko na mtoto mwenyewe hapa.
Dakika 10 si ni mingi.
Sawa madam. Sawa. Cheki rada ni gani Mavoko?
Rada ameti.
Madam ametii.
Sawa.
Amelia doa anatoa. Tumpatie dakika 10, anakujia mtoi.
Ah.
Wewe si unajua rada.
Sasa mtu tumfunga customer.
Hapana, mtoi anaweza tulia tu hata hapa, ama unaonaje?
Ai.
Haezi pana maneno huyo.
Ana maneno lakini cheki nini? Tuwezi kabana na marigo hapa. Na mtume akitokea sasa. Sasa mtu araani.
Ai, mtume hawezi tokea. Ai, wewe unasemaje?
Hatuwezi mblock huko hivyo kwa store.
Tutaenda unataka tuende tumfiche?
Tukibaki kwa store tunamficha aje na store ni yetu.
Unasikia sasa saa hiyo tuwezi mpeleka kwa store.
Mbona?
Juu madam amesema anakam. Si madam anajua tuko base.
Ah, sasa tumpe dakika kinde.
Amesema tumpe dakika 10 akuje.
Haina mambo lakini mimi kwa natumweka kwa store. Hiyo mwingine akikuja pengine. Tumesema kuna wenye wanakaa?
Cheki kuliko tumweke, ona tufanyaje?
Kuna wenye anakaa.
Eh.
Kuliko tumweke kwa store, kama nikuambie.
Eh.
Cheki unacheki kuliko tupeleke mtu kwa store na madam anakam.
Eh. Eh.
We do aje?
Mimi na wewe.
Eh.
Acha niende hivi ile handkerchief yangu na ile dawa.
Eh.
Ni kama tumfunike ya dose, unaonaje?
Haina ti.
Si ndio? Sawa, wewe ningoje hapo basi na spoiler.
Eh. Sawa.
Spoiler cheki. Acha nikam.
Sasa mimi niko tu hapa.
Sawa. Cheki rada ni gani Mavoko?
Si mbio mbio ama?
Dakika 3 hata iishi.
Sawa.
Sahi sahi tu.
Sawa. Dada wengine wanasema kuja saa ngapi?
So karibu kukaa maji.
Eh, manze jo watoke. Wanatoke na mali, si ndio? Ai na bora do itoke.
Sure bet.
Ama huko hadi mwingine hadi.
Ai wapi.
Ulikuwa tuna bike one man.
One man tu.
Wewe unajitambua si ati nini. Hapa nataka tukaa nyinyi usikie.
Uongo.
Eh. Inafaa hivyo. Alafu dada ni gani spoiler?
Dada tunangoja huyo mjamaa kama.
Hapa tunangoja tu kichele. Kwa wewe udai kichele kwani?
Ai, si ndio nimeogoja.
Wote ndio home.
Ai. Wewe ngoja kwanza tu hapo. Ai, naenda home kufanya nini? Kwani tena mtoto anarudi nyumbani? Wewe tulia, wewe ni mali ya hapa.
Takuonesha home ingine.
Hujamwambia huku ni wewe ni mali ya hapa.
Sasa ndio home, sawa?
Hapa ndio home.
Sasa ndio home.
Na mtu anakaa kichwa ngumu. Aya, mtu ni kichwa ngumu. Umesema mtu wa Karen.
Yaani wa Karen huyu.
Huyu mtu ni kichwa ngumu sana huyu, lakini amefika kwa msitu hapa na hapo hatoki.
Sasa ndio home, usitegemee home ingine, umesikia?
Huku ndio home. Saa mtoto. Eh, sasa tungoje Samantha. Eh, na huyu jamaa anakawia. Ama kona ameendea eh.
Ai wapi nakwambia siwezi kawia, ndo huyo mimi bana, mbio mbaya.
Ah. Inafaa ya irada.
Rada ni gani?
Ai, si tunangoja mpango
Rada toto kam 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 toto. Cheki rada ni gani Mavoko, hebu kam kam.
Rada.
Rada ni gani?
Rada.
Si ya huyu mtoto si unajua sasa hatuwezi enda naye akiwa hivyo. Cheki toto mambo.
Rada.
Ai, si nimemwambia atadozi huyo. Si unaona ndio huyo amedozi.
Ai, na mimi imewak.
Eh? Si ndio huyo amelala.
Imewak. Bana sasa tungoje madam.
Eh? Sasa wewe madam ndiye atuharakishie. Madam sasa ndiye atuharakishie, tunakaa hiyo kichele tunakula ama tukuli.
Ayo na imekubali.
Ama unasema aje?
Ayo imekubali ombisa.
Ai, cheki siwambia kisi yako do yake inaingia tu sahi sahi.
Ah, sasa ai, spoiler si nimeshampanga.
Ai, wewe usikuwe na wasiwasi. Mimi nakwambia tukiwa hapa kwa hii kichaka rada ni safi.
Mimi sina haraka.
Eh? Wewe nutulie kule pesa yako rahisi hiyo design.
Eh, sasa unajua hapa tunangoja madam, si ndio? Madam ndiye anatoa order ya mwisho.
Madam pia yeye sasa madam ifanya anatuweka sana jo.
Ah, lakini anatokea
Madam Samantha jo, unasikia hadi dakika 7 zishaisha bado 3 na hajafika.
Wacha tumngoje, pengine atakuja kwa dakika 9:30.
Kwani rada yake ni gani? Leo amekawia.
Hadi anafanya spoiler anashtuka.
Manze spoiler anashindwa rada ni gani?
Bana. Ah, lakini hapa kichele ni sure bet.
Na labda ni shughuli yake ya kwanza.
Eh, wewe usijali. Long as Morigo iko sawa, haiko wewe usikuwe na shaka.
Ai, mimi nakwambia hii mzigo iko sawa hii. Hii kwanza madam akiiona, ai atatoa do maziwa refu, alafu nasema kwanza huyu ni mtoto wa kiume.
Maana kwanza ameshinda kwa matunda yake ni wa kiume.
Eh? Ndio hiyo, leo tumemletea mtoto wa kiume leo size yake.
Ai. Sasa tu ni wako apulo.
Nyeusi ndo ameitisha. Sasa yenyewe tumebakisha ni bibi ya mzae.
Bas, na wewe morio wako.
Kabisa. Au tukiwa hivi. Ai ni hivyo.
Mambo yetu inakuwa mtelezo.
Unasikia mzee ananiambia nini? Ati ako pale hivyo kwa bati nitokee.
Yaani mzee anakuitia rada na sisi tuko kazi.
Hebu niambie sasa saa ngapi?
Unaona?
Sasa saa ngapi?
Ndio maana hata sikuwa nataka huyo mzee alipwe.
Ndio nasema mimi sitakuwa nataka iko kwa crew.
Huyo mzee mimi sikuwa nataka huyo mzee alipwe. Unaona ndio yeye sasa ashaanza starehe ndogo ndogo, ashasauna kazi. Sasa hii ni saa ngapi anadu nini kwa bana, sisi tuko kazi.
Ananiita saiba. Ati kwanza
Huyo mzee anatuangusha, huyo mzee anatulalishia manze.
sasa saa 9 ananiita ba. Sisi tunangoja madama ananiita ba.
Acha tungoje madam. Madam Samantha anajua ndio masaa yake karibu kufika. Na leo amekawia sana. Si.
Dada sasa unacheki.
Hii acha tungoje Samantha.
Vijana.
Kona muoni mamjamaa.
Mna bahati sana vijana. Ningewamaliza. Cha kwanza nimalizie huyu kijana. Usiwe na wasiwasi. Wamekufanya vipi? Dawa yao haijafanya kazi, unasikia? Usilie, sawa? Kila kitu itakuwa salama, unasikia? Tumemmaliza huyu, ameaga dunia, sawa? Acha tuondoke tuelekee mahala pengine, sawa? Tuende hivi. Hivi. Tuende hivi, usiogope, tuende hivi. Tuende hivi, usiogope, wacha kulia. Usilie, wacha kulia toto.